Ufisadi serikalini. Mtazamaji, inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki siku hii ya Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa Julai 2025. Hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Serikali ya Tanzania imezua mjadala mkali baada ya kutangaza marufuku kwa raia wa kigeni kuendesha biashara katika sekta 15 muhimu. Hatua hiyo inalenga kulinda ajira za raia wa Tanzania, lakini sasa imewaathiri maelfu ya wafanyi biashara kutoka mataifa jirani kama vile hapa nchini Kenya. Akida Kasim na taarifa kamili.
Biashara ndogo ndogo kama za kutuma pesa kwa njia ya simu, saluni na maduka ya vinyago zinazoendeshwa na Wakenya nchini Tanzania sasa ziko kwenye hatari ya kufungwa. Hii ni baada ya marufuku kutoka kwa Wizara ya Biashara nchini Tanzania ambayo inaharamisha raia wa kigeni kushiriki katika sekta zifuatazo: uuzaji wa jumla na rejareja isipokuwa maduka makubwa, huduma za pesa kwa njia ya simu, matengenezo ya simu na vifaa vya kielektroniki, saluni isipokuwa kwa utalii au hoteli, usafiri wa mazingira, uchimbaji mdogo wa madini, usafirishaji wa vifurushi ndani ya nchi, uongozi wa watalii, uanzishaji na uendeshaji wa redio na TV, makumbusho na maduka ya bidhaa asilia, uwakala wa biashara na mali, mawakala wa forodha na usafirishaji, ununuzi wa mazao shambani, uendeshaji wa mashini za kamari isipokuwa kasino na viwanda vidogo vya kati. Agizo hilo lilichapishwa kwenye gazeti la serikali Julai tarehe 28 mwaka 2025. Wanaokiuka marufuku hiyo wanakabiliwa na faini isiyopungua shilingi milioni 10 au kifungo cha hadi miezi 6. Hata raia wa Tanzania wanaoshirikiana na wageni hao watachukuliwa hatua. Wengi wameanza kueleza wasiwasi wao mitandaoni, baadhi wakitaka serikali ya Kenya iingilie kati, wakidai kuwa marufuku hiyo inakiuka mkataba wa utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu uhuru wa biashara katika ukanda huu. Wakati haya yakijiri, uhusiano kati ya Kenya na Tanzania unaonekana kuzorota, ikizingatiwa hatua ya hivi majuzi ya kuwazuia wanaharakati wa Kenya kuingia Tanzania, kisa cha karibuni kikiwa ni kutekwa nyara kwa mwanaharakati Mwabili Mwagodi nchini humo. Ziara ya Rais Museveni hii leo humu nchini hailipi sikio swala hili, hali inayoweza kuhatarisha uhusiano wa kidiplomasia na ukuaji wa uchumi wa Afrika Mashariki. Aidha, walio na leseni halali wameruhusiwa kuendelea hadi leseni hizo kukamilika muda wake. Wataalamu wa sheria wanatahadharisha kuwa adhabu kwa wanaokaidi inaweza kuwa kali, ikiwemo kufukuzwa nchini. Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo mazungumzo ya kisiasa yatarejesha hali ya kawaida au marufuku hiyo itaendelea kuumiza wengi. Akida Kasim, KTN.
Na hatua ya serikali ya Tanzania kuzuia raia wa kigeni kushiriki biashara tofauti kwa lengo la kulinda